Can never affect God in any way. You can never affect God. Mungu hatishangwi na wanadamu. Kuna watu wakati mwingine wanasema mimi Mungu asiponijibu nitawachana na yeye. Wewe ukiwachana na Mungu, kwani Mungu anatishika? Mungu hatishangwi na wanadamu. Mungu ashituliwangwi. Na hakuna kitu yenye unaweza fanyia Mungu, nothing ikumshtue Mungu. Because the world and all its fullness belongs to him. Dunia na vitu vyote ambavyo viko ndani ni vya Mungu. Sasa hakuna kitu unaweza kufanya, hata Mungu akikubariki na uchore cheki ya milioni 100, haimshtuangi Mungu. Inashtua pasta na kanisa, lakini haiwezi kushtua Mungu. Useme mimi leo nataka ku sacrifice ndume 100 natolea Mungu. It doesn't shtua Mungu. Because everything belongs to him. So NAAMAN akaanza kwenda, lakini kuna wafanyikazi wake wakamuuliza swali moja dogo sana. Akamwambia, sasa NAAMAN, kama ule mtu wa Mungu angekwambia ufanye mambo makubwa, si ungefanya? Angekuitisha milioni 5, si ungetoa? Angekwambia ufanye nini, si ungefanya? Lakini sasa hii kitu ndogo yenye amekuuliza, mbona usifanye tu na uone? Why can't you try and see? Si uende uoge alafu ukose kupona ndio ukuwe na shida. So the Bible says they managed to convince NAAMAN to obey the voice of the man of God. NAAMAN akaenda akaoga mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka alipofika mara ya saba, Biblia inasema ya kwamba akaweza kupona, ngozi yake ikamrudia na akawa na ngozi laini kama ya mtoto mdogo. What am I trying to say, precious people? There is power in obedience. Kuna watu kanisani ambao wamekosa kupokea haja za mioyo zao, si kwa sababu Mungu hakuwa anataka kuwahudumia, si kwa sababu Mungu hakuwa anataka kuwafungua, lakini kwa sababu hawako tayari kutii sauti ya Mungu. Kama utafaidika kutoka kwa hazina ya Mungu, basi ni lazima utakuwa tayari kufuata chochote anachokisema. Na ndio maana unaposoma maandiko, Biblia inasema kwamba wakati Yesu alienda katika harusi ya Kana, akapata kwamba divai ilikuwa imeisha. Mama yake akaenda akamwambia, mama leo haini bani na bandu basi yenye kunywa. Akawaambia wanafunzi wake, mama ya Yesu ndiye anawaambia, chochote kile atawaambia fanyeni. Chochote atakachowaambia kifanyeni. Inamaanisha hata akiwaambia kaeni hapo chini kwa vumbi, kaeni tu. How many people in church walikuwa wanatarajia Mungu awahudumie kwa njia ile ambayo walikuwa wanatarajia? Wanataka Mungu awaguse vile walikuwa wanataka. Walikuwa wanataka Mungu awaponye na style ile walikuwa wanataka. Walikuwa wanataka Mungu anene na wao kwa njia ile walikuwa wanatarajia. Walikuwa wanataka kuona Mungu kulingana na picture ambayo ilikuwa kwa mawazo yao. I came to let you know that God will not minister to you kulingana na ile picha ilikuwa kwa mawazo yako. God will minister to you. Mungu atakukujia kwa staili yake na kwa njia yake. NAAMAN alipokuwa anaenda kwa Elisha, kuna picha ilikuwa kwa maindi yake, akawa anaona kwa akili zake vile atakaribishwa, akawa anaona vile atakuwa anaombewa akiwekewa mikono, akawa na pia ana kale kapicha fulani. Lakini alipofika pale akapata ile picha ilikuwa kwa maindi yake, hakuna ile imefanyika hata moja. I know I'm talking to people that are expectant. I don't know the image, the picture that is in your mind. Kuna kakitu kako kwa mind yako, pengine nitahudumiwa hivi, pengine nitakuwa hivi, pengine hii na hii itafanyika. Nimekuja niongee na wewe that God can minister to you in a way you never imagined, in a way you never thought, in a way ambayo haina heshima, in a way ambayo utaona umedharauliwa. The only thing that is needed from you is to obey the voice of God.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi kanisani wako tayari kufuata sauti ya Mungu? Majority of the people in church, they want God in their own style, in their own way. But may God give us the grace today. Anaposema enda left, utaenda left. Anaposema uendelee kwenda, hata kama ulikuwa unataka kusimama, endelea. Maandiko ya asubuhi ilisema baada ya kuteseka kidogo, God will make things right. Naaman obeyed. And after he had obeyed, that's when the leprosy left him. Lakini wakati alikuwa bado anabishana, wakati alikuwa bado haamini, wakati bado alikuwa anataka afanyiwe vile alitaka, alikuwa bado na ile ukoma wake. Sijui ni ukoma gani ambayo mtu ako nayo katika nyumba hii. Sijui ni ukoma gani ambayo mtu amekuja nayo. Nimekuja kuambia kwamba Mungu ana uwezo wa kukuponya na hiyo ukoma, lakini lazima utoke katika ile mentality yako ya kibinadamu, mentality ile ya kawaida, na uingize mentality ya kibinguni, that God will work to you in accordance to his will. Atakufanyia vile ambavyo yeye anataka na sio vile wewe unataka. Mungu ako na kalenda yake na mwanadamu ako na kalenda yake, na kila wakati Mungu akikuja kwako anakuja kupitia kwa kalenda yake. Kwa hivyo ni mwanadamu anastahili kuingia kwa kalenda ya Mungu, lakini si Mungu kuingia kwa kalenda ya wanadamu. He will do it his own way. Si Mungu atupatie neema siku ya leo katika jina la Yesu. Nimekuja kutangaza kila aina ya ukoma juu ya maisha yako leo hivi inaondolewa. Tunaenda kuoga katika mto wa Jordani mara saba. Hata kama ni mtu ambaye uko na maji machafu, hata kama ni mtu ambaye hauna heshima, hata kama ni mtu ambaye hatukuwa tumepanga kwenda hapo, lakini kwa sababu Mungu amesema hapo ndipo kuna uzima, hata kama ni siweji nitaanguka ndani, hata kama ni siweji niko tayari kunuka siweja, bora nitoke ndani na muujiza, bora nitoke ndani na uzima. Nimekuja kutangaza siku ya leo, aliyezaliwa katika nyumba iliyodharauliwa, Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu, mahali ambapo kuna nuka, mahali ambapo hakuna heshima, mahali ambapo hakuna mtu alitarajia Mwokozi anaweza kuzaliwa mahali kama pale. Huyo mwana wa Mungu aliyezaliwa mahali kuna nuka anaweza kukutoa katika hiyo meza, anaweza kukutoa katika hiyo harufu mbaya. Sijui ni harufu gani mbaya umepakwa. Kuna mto unaitwa Jorodani. Oh my God, ukitumbukia ndani mara saba. Saba ni nambari ya ukamilifu wa Mungu. It is the number of completion. I came to declare in the name of Jesus that there are people that are getting healed. There are people that are being restored. There are people that are being delivered. There are people that are being returned to their original state because of the state of obedience. When you are obedient to God, then you can tap from the treasury of God. Heaven is releasing a healing and deliverance. Heaven is releasing the treasures unto people that can be able to obey His word to the latter. God is working with men and women that are obedient. When NAAMAN obeyed, the Bible says he was healed of his leprosy. When the disciples of Jesus obeyed, Yesu akawaambia simuchote maji mkaijaze hiyo mapipa. Hawakuanza kuulizana na Yesu maswali, sasa sisi tunataka divai, kwa nini unatuambia tumwage maji? They did as he said. Ukipatikana mtu ndani ya nyumba hii ambaye anaweza kufanya as he said, basi maji yako yanaweza yakageuka, yakabadilika, yakafanyika maji matamu, yakafanyika kuwa divai. Isikupatikane mtu katika nyumba ambaye anasema mimi nitatii Bwana, akiniambia nigeuke nitageuka. Akawaambia nendeni mkachote hayo maji mkapelekee mkuu wa karamu. Walipopeleka wakapata si maji tena. Kumbe neno la Mungu linabadilisha, kumbe neno la Mungu linafungua, kumbe neno la Mungu linaponya, kumbe neno la Mungu linakomboa, kumbe neno la Bwana lina Alipotamka juu ya maji hayakuwa maji tena, lakini hawezi akatamka kabla hajaona moyo wako kama uko tayari kumtii, kama uko tayari kumfuata. Ninatangaza katika nyumba hii, si mtu maisha yake akabadilishe, si mtu akaandikiwe historia mpya, si mtu akatolewe kutoka mahali. I don't know ni nini imeisha na imepungua katika maisha, lakini ninahisi ndani ya moyo wangu ya kwamba kuna mtu ameishiwa na divai. Ni wakati wa Mungu kuonekana. Anakuja mtu wa Mungu, anataka kutembea katika maisha yako, akarejeshe kile ambacho kilikuwa kimeisha, akarejeshe kile ambacho kilikuwa kimeliwa, arejeshe kile ambacho kilikuwa kimeibiwa, because there is power. Anapotamka na vitu zinafanyika, na hata sasa anapotamka kuna vitu zimeanza kufanyika katika nyumba hii, kuna vitu zimeanza kutendeka. Ninahisi in the spirit, kuna minyororo zimeanza kukatika, kuna ukoma umeanza kuyeyuka, kwa sababu neno la Bwana liko very powerful. Alipolitamka Elisha lilikuwa linangojea, ni nani huyu atalitii, ni nani huyu atakonekta na neno la kinabii. Sijui katika nyumba hii kama kunaye mtu anaweza kukonekta na neno la kinabii kupitia kwa imani yake, mtu ambaye anasema kwamba hilo linalotamkwa ninajua linafanyika, ninajua linatendeka, ninajua ni lango. Maandiko inasema wakati waliongea na Naamani akamwambia siufate tu, siufate tu kile amesema, siuamini tu kile amesema, si ungeamini tu. Wakati Naamani aliamini, maandiko inasema hata shida ile ilimleta, oh my God, ikayeyuka ikaondoka. Sikupatikane mtu ndani ya nyumba hii ambaye hali yake inabadilishwa, sikupatikane mtu ambaye maisha yake yanabadilishwa, sikupatikane mtu ambaye utumwa ambaye alikuwa amewekwa ndani unabadilishwa, yale magereza ulikuwa umewekwa ndani yakafunguliwe kwa neno la agano na kwa neno la msalaba. May your life never remain the same. Ninamuona Naamani baada ya kutii sauti ya mtu wa Mungu anarudi nyumbani, mtu aliyetoka akiwa mgonjwa, mtu aliyetoka akiwa na shida ya miaka, mtu aliyetoka akiwa na ukoma, ninamuona anarudi akiwa ni mzima. Si kwamba alilipia, si kwamba alifanyiwa matambara, matambiko, lakini alitii sauti ya Bwana. Kuna neno la Bwana lilitamkwa juu ya maisha yake. Niruhusu nitamke kwa maisha yako unayenisikiliza, niruhusu ninene kwa maisha yako ya kwamba kuna wingu la giza ambalo limekuzunguka na kukufunika kwa miaka nyingi, limekalia familia yenu na jamii yenu kwa siku nyingi, lakini nimekuja kutamka neno lake Bwana juu ya maisha yako, na ninatangaza kilichokutesa siku nyingi, kilichokuhangaisha siku nyingi, kile ambacho kimekusababisha kulia kwa siku nyingi, leo kinakutana na neno la Bwana, linakutana na neno la Yesu Kristo, na neno hili linalolitamka, maandiko inasema ni kama moto na ni kama nyundo, inapasua miamba vipande vipande. Kila mwamba katika maisha yako, kila mwamba wa kichawi na kiganga juu ya maisha yako ambalo limekufunga, limekukalia, umejaribu kusonga lakini hauwezi kusonga, hauwezi kuenenda. Hiyo miamba ikutane na radi za neno la Bwana, ikaanze kupasuka, zivunjika vunjike, watu wakaachiliwe. Kunayo maji yaliyotiririka kutoka ubavuni mwa Yesu, na kunayo damu iliyotoka mwilini mwake, ina uwezo wa kutakasa kila aina ya ukoma, iwe ulevi, iwe malaya, iwe shida, iwe magonjwa, iwe mapepo, iwe mizimu, chochote kilichoachiliwa kikapandwa katika anga yako, nimekuja kuachilia rekabakata mazanda, itangaze kwa jina la Yesu. The hour has come. We are coming out of that prison. We are We are coming out from that demonic yokes, from that demonic covenant. We are coming out from the powers and the shackles of the enemy. It is not by power, it is not by might, it is by the Spirit of the living God. The power of God is in this house. The glory of God is in this house to liberate somebody, to deliver you from that situation, to deliver you from that satanic covenant, to deliver you from that oppression. You will not have to work, you will not have to labor, you will just have to believe in the message of the cross, because the message of the cross is a double-edged sword. Inakatakata. Ah, God, kuna vitu zinakatwakatwa, kuna mapepo yanakatwakatwa katika nyumba hii. Ni kweli yamejenga katika nyumba yako, yamejenga katika mind yako. Watu wanaishi kwa uoga, watu wanaishi kwa kulia, watu wanaishi kwa kuvumilia, watu wanaishi kwa kuteseka, lakini kumbe kuna neno linaweza likakutoa katika shida ya miaka, linaweza likakutoa katika umaskini wa miaka, linaweza likakutoa katika magonjwa ya miaka. Oh my God, Naamani akawa ameugua miaka yake yote, watu wanamjua huyu ni komanda wa ukoma, wakawa wanamjua huyu ni komanda wa shida, lakini kumbe kuna neno linabadilishanga watu. Hauhitaji irizi, hauhitaji dawa ya kienyeji, hauhitaji kamotee, hauhitaji kuchinja kuko, unahitaji neno la agano, na hilo ndilo neno ambalo nimekuja kulitamka juu ya maisha ya mtu. Ninaona kuna ukoma unaondoka kwa anga yako. Sijui uliwekwa na nani, sijui umewekwa miaka mingapi, lakini kuna kitu ninajua ya kwamba kunalo neno alipolisikia NAAMAN, ukoma uliondoka. Kunalo neno wakati lilipotamkwa, maji yalibadilika yakafanyika divai. Kunalo neno ambalo wakati Lazaro alipolisikia alitoka kaburini. Kunalo neno linafungua watu. It doesn't matter biashara iko kwa hali gani, it doesn't matter familia iko kwa hali gani, it doesn't matter ndoa iko kwa hali gani, it doesn't matter afya yako iko kwa hali gani. Kuna kitu ninakijua, there is a God in heaven. Anapotamka hakuna mganga wa kuzuia. Anapotamka hata wazee wa kwenu hawawezi kuzuia. Anapotamka hata zile mairizi walizozika kwenu zinalipuka, zinaharibika. Kunalo neno la msalaba, akiwa pale juu akasema yamekwisha. Nami nimekuja kutangaza and to confirm to you kwamba it is officially over, it is officially over. Ila maroho yaliyotumwa yakapewa kazi katika anga yako, yakapewa kazi katika anga hii. Leo hii ninaona miali za moto zimeanza kushuka katika nyumba hii. Miale za moto zimeanza kushuka. Kuna mapepo na mizimu, kuna ufalme wa giza umeanza kuhangaika, umeanza kuchomeka kwa sababu neno la Bwana, it is like fire. The flames of fire are coming into your atmosphere. Miale ya moto inapenyeza kwa anga yako. Oh! Miale ya moto inapenyeza sasa katika anga hili, imejazwa na moto. Kila mapepo, kila mizimu, roho za majini, mikanda, madhabahu ya kwenu, watu ambao walikuwa wanasema ya kwamba ifewe la maleme, imekuja kutangaza kunalo neno ambalo hakuna mwanadamu anaweza kubishana nalo, hakuna president anaweza akashindana. Akitamka Mungu, watu wanapona.